Nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kwanza kukushukuru kwa uteuzi ulioufanya. Tunaamini wanaenda kutekeleza yale maagizo unayoyatoa wewe, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye amenituma leo nimwakilishe hapa, nilete salamu za Bunge. Mheshimiwa Rais, kwanza tukupongeze sana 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 kwa namna ambavyo unafanya kazi nzuri. Sisi kama wabunge tuko tayari kutoa ushirikiano kwa yale yote ambayo unafikiri tunaweza kukusaidia, na tumekuwa tukifanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini kipekee kabisa ni kupongeze kwa namna ambavyo umetoa fursa kubwa sana kwa wanawake wa taifa hili na pia dunia nzima. Leo tunashuhudia hapa makatibu tawala wa mikoa wanaapa, lakini kwa ujumla wao nilikuwa nazungumza pale na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, safari hii tumepata makatibu tawala wanawake 46%. Hiyo ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Rais ambayo inapigwa katika utawala wako. Lakini hujaishia hapo, upande wa mahakama pia kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii majaji wa mahakama ya rufani wamekuwa wanawake wengi. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia upande wetu sisi wabunge na ndugu wote mlioko hapa viongozi, kule bungeni wanawake tuko takriban 36%. Lakini katika hiyo 36% Mheshimiwa Rais amechukua 21% wako kwenye waziri ama naibu mawaziri. Ni dhahiri tumepita nusu ya wanawake kwa uwakilishi mle ndani, kwa sababu kwa ujumla wako 51. Sasa kama wanawake wako 11, manake tunapiga hatua taratibu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa heshima unayotupa wanawake. Kwa namna ya kipekee nizungumze na ndugu zangu ambao nimekuwa nikisema hapa mbele. Niwatakie utumishi mwema. Lakini katika huo utumishi mwema, hasa wale wanawake ambao mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, wote tunamtazama yeye kama kiongozi wa nchi hii, lakini kama kiongozi ambaye anatupa fursa wanawake na pia jamii nzima kuwaelimisha wanawake na kuona kwamba mwanamke anaweza kuwa kitu chochote chini ya jua. Sasa wanawake ambao tumewatangulia, maana nyinyi mmepata fursa ya kuwa viongozi, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, ni dhahiri wako wengi wenye uwezo, lakini nyinyi mmepata fursa. Niwaombe sana kule mnakoenda kufanya kazi, mkafanye kazi kwa uaminifu, kwa bidii, kwa kujituma, ili wanawake wengine walio nyuma yenu basi wapate fursa nyingine nyingi zaidi kuzidi mlizozipata nyie kwa uwezo mtakaoonesha. Kwa sababu naamini mmeteuliwa kwenye hizo nafasi sio kwa sababu ni wanawake, lakini kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi kwenye hizo nafasi. Mheshimiwa Rais, hizo ni salamu za Mheshimiwa Spika. Ninakushukuru sana kwa fursa ya kutoa salamu.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha.